Wakazi wa vijiji 20 vya kata tatu za Imalilo Songwe, Isisi na Ubaruku wilayani Mbarali mkoani Mbeya wameunda kamati maalum ya kuwasilisha malalamiko yao kwa Rais Jakaya Kikwete, wakipinga maeneo yao kuingizwa kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha. Wakazi hao wanadai kuwa serikali haikuwashirikisha katika uamuzi huo na wamesisitiza kuwa hawawezi kuyahama maeneo yao yaliyoingizwa kwenye hifadhi hiyo kwa sababu bado wana uhaba mkubwa wa maeneo ya kuishi, kuendesha kilimo na ufugaji. Mwandishi wetu Mkombe Zanda ndiye mwenye taarifa ifuatayo.
Mwaka 2008 serikali ilitoa tangazo namba 28 kuhusu kupanuliwa kwa hifadhi ya Ruaha kwa kuvingiza baadhi ya vijiji vya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya kwenye hifadhi hiyo. Hata hivyo, wakazi wa vijiji 20 vya kata za Imalilo Songwe, Isisi na Ubaruku wilayani humo wanapinga vijiji vyao kuingizwa kwenye hifadhi hiyo kwa madai kuwa mpango huo unaihusu kata ya Msangaji pekee.
Hatuhami sisi Manawala baba, hakuna kuhama. Nchi imezoea, inaenda usiku Ruaha, inaenda kuchota maji na hata mchana tunayouma. Hatuhami Manawala sisi.
Wanawake hawa wa kijamii ya Kimasai ambao ni wakazi wa kijiji cha Munawala, moja kati ya vijiji vinavyopinga mpango huo, wanasema maeneo yao kuingizwa kwenye hifadhi hiyo ni kinyume na ahadi ya Rais Jakaya Kikwete.
Tamko la Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais alitamka mwaka 2010 wakati wa kampeni kwamba kijiji cha Mwanawala hakitahama tena na mipaka hiyo nimefuta, nimeahirisha mambo ya TANAPA hayapo tena.
Wananchi hawa sasa wanakataa kata kata kuondoka kwenye maeneo yao.
Sikubaliana na uhamisho na tumezingatia tamko la Mheshimiwa Rais kwa sababu
Kijiji hiki mimi sitaki kuhama hata kwa dawa. Tuhame tuende wapi? Kwa maana binadamu na mnyama yupi anaoeleweka?
Babalai hatuhami Manawala. Manawala inji yetu tangu wa babu.
Kizungumkuti kilichopo kwa wananchi hawa ni suala la kiuchumi, kwani wanasema maeneo hayo ndiyo tegemeo lao kimaisha.
Tangia tuje hapa sisi tunategemea nchi hii tu na makao yetu, wala hatusomi hatufanyi nini.
Ng'ombe alitunyang'anya, ameenda Lindi, tumebaki watoto yani watoto anatulilia. Yani tunakuja kukaa hivi hivi tunapata kidogo tena wanatuhamisha. Tunaenda wapi?
Sintofahamu hii ndiyo inayosababisha mvutano baina ya wananchi hawa na serikali wilayani Mbarali, hali inayowasukuma baadhi ya madiwani na viongozi wa CCM wa kata hizo kufanya mkutano wa siri porini na wananchi hao na kuwaeleza kuwa mpango huo unaihusu kata ya Msangaji pekee kama ilivyokubaliwa awali na hakuna makubaliano mapya yanayozihusu kata za Imalilo Songwe, Isisi na Ubaruku.
Hakuna kikao kingine chochote kilichoketi kukubaliana tena habari za upanuzi wa hifadhi. Kwa hiyo kitu ambacho kinatafsirika hapa kwamba wako watu wachache waliotumia nafasi zao kushiriki katika kikao cha RCC wakitoka wilayani kwenda mkoani kwenda kutoa tamko la upanuzi wa hifadhi katika wilaya Mbarali. Lakini chini hatukuwa na kauli ya madiwani wala wenyeviti wa vijiji.
Msimamo wetu ni ule ule kusema hatuwezi kuongeza eneo, kwa maana swala hili ilikuwa ni kata ya Msangaji tu.
Kufuatia kauli hizo, ndipo wananchi hao wakafikia uamuzi wa kuunda kamati ya kuwasilisha malalamiko yao kwa Rais Jakaya Kikwete.
Baada ya kamati ile kuiunda imeshakwenda kwa rais na katika maeneo mengine, zeni hatua itakayofuata baada ya kuona kwamba majibu hatuyapati, maana tutakuwa na muda, ndio tutaenda kufungua kesi.
Sasa tuungane wote kwa pamoja kutengeneza, twende tukapate majibu ya pamoja.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Mbarali Gulam Hussein Kifu amesema uamuzi wa kuviingiza vijiji hivyo kwenye hifadhi hiyo ni halali kisheria kwa sababu umetokana na tangazo la serikali namba 28 la mwaka 2008 na madiwani hao wameshirikishwa katika kikao cha kulipatia ufumbuzi suala hilo kilichowahusisha wakuu wa mikoa ya Iringa, Njombe na Mbeya na wawakilishi wa Wizara ya Maliasili na Utalii kama alivyoagiza Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda alipoitembelea wilaya hiyo hivi karibuni.
Katika nchi inayoheshimu demokrasia huwezi kuwadharau madiwani. Wadiwani wawakilishi wao wamefanya kikao hapa katika wilaya Mbarali wakiwa na waheshimiwa hao niliowataja, na wamezungumza kwa upana kabisa kwamba utekelezaji huo wa hilo tangazo ili uende vizuri na bila kubughudhi aina yoyote, ni vizuri kabla ya kuweka beacon za kutambua mipaka, Basi madiwani wa eneo hilo linalotaka kuwekewa beacon au alama watakuwepo, lakini pia serikali za vijiji zitakuwepo, wazee maarufu au wazee wa kimila watakuwepo.
Je, ni nini hatma ya mgogoro huu? Tusubiri tuone. Kombe Zanda, Star TV, Mbeya.